Inua mikono yako juu. Bwana, ninalitukuza jina lako na matendo yako ya ajabu. Wewe ndiye uliyetupa wiki ya mwisho kabisa mwezi wa 9. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Alfa na Omega uliyesema, niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyaweza. Nasi ndani ya wiki ya mwisho wa mwezi, ndani ya wiki ya mwisho wa mwezi wa 9, ninaliita jina lako we Mungu ambaye umesema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Tunahitaji tukupate ndani ya wiki ya mwisho, tunahitaji tukupate ndani ya mwisho huu wa mwezi, maana ulisema eli mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Nami natangaza baraka wiki hii, watu wakapate kubarikiwa, maisha ya watu wakapate kuendelea. Yeyote anayefuatilia maombi haya akapate kuwa kichwa wala sio mkia. Atakuwa kama vile alivyouanza mwezi, bali ataumaliza vizuri, ili aanze mwezi wa 10 vizuri. Namtenga mbali na maroho ya uharibifu, namtenga mbali na maroho ya mauti, namtenga mbali na maroho ya umaskini, namtenga mbali na maroho ya magonjwa, namtenga mbali na maroho ya ndoto mbaya, namtenga mbali na kila ila za uharibifu, ninamtenga mbali na maroho mabaya aliyojiandaa kwa ulimwengu wa roho ili kuharibu familia yake. Yeye na familia yake ninawatenga kwa jina la Yesu. Yeyote anayeinuka juu ya maisha yake akapata kupigwa, maana umesema wataingia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Nami kuanzia leo ninakuvalisha upako, kila adui anayeinuka mbele yako kwa njia moja akatawanyike kwa njia saba kwa jina la Yesu. Yeyote anayeingia kwenye biashara yako akatawanyike mara saba kwa jina la Yesu. Yeyote anayegusa watoto wako akatawanyike mara saba kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana Yesu ikapata kukutawala na nguvu zako zikapata kukutawala, kama kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 inavyosema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako, lolote utakaloshika itakuwa limebarikiwa. Nami naiamuru baraka ndani ya wiki ya mwisho ije juu yako kwa jina la Yesu. Biashara zako zikafanikiwe, maisha yako yakafanikiwe, ndoa ambazo hazina amani zikapokea amani, biashara ambazo hazina wateja zikapokea wateja, vyeo ambavyo umetamani kupanda na hujapanda kwa muda mrefu, nenda kapande kwa jina la Yesu. Yesu akurejeshee wingi wa heri na baraka, maisha yako yakapate kupanda, kupanda, kupanda kwa jina la Yesu. Na itabiria ile hali ngumu ipate kuondoka, na itabiria ile hali ya magonjwa ipate kuachia. Natabiria ndoa zenye ugomvi zipate kuondoka, ugomvi upate kuondoka, na ivuta amani ya Yesu ipate kuingilia kati. Wale wanafunzi waliofanya mitihani na wanaoenda kufanya mitihani wapate kubarikiwa kwa jina la Yesu. Mabinti wanaotafuta kazi, vijana wanaotafuta kazi wapate kupata kwa jina la Yesu. Bwana, achilia neema yako na kibali. Yeyote anayekutegemea wewe, umesema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, na maana atakuwa kama mtu uliopandwa kando ya vijito vya maji. Nami naachilia neema yako, magonjwa apate kuisha katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi sema amina. Sema amina kubwa. Halafu piga tena makofi mengi kabisa.
Yes, amina.
Mungu akaufanye mwisho wa mwezi huu kuwa baraka sana kwako kuliko vile ulivyoanza kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Mungu akukutanishe na watu sahihi watakao kutoa hapo ulipo, wakupeleke viwango vya juu vya mafanikio.
Ndio. Yes. Amina.
Mungu akuletee neema ambayo ni baraka zake. Mungu akufungulie milango ya kiuchumi na upate kuwa wa kwanza sio wa mwisho, upate kuwa kichwa sio mkia. Hebu sema amina, napokea kwa jina la Yesu.